Ndani ya kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Mtwara RCC, anasimama mjumbe Emmanuel Mwambe ambaye ni mfanyabiashara ndani ya manispaa ya Mtwara, anachangia hoja sekta ya elimu. Miongoni mwa mambo yanayoathiri sekta hiyo ni pamoja na biashara ya Dangulo linalodaiwa kuwauza watoto wa kike na wa kiume, na hapa mjumbe huyo anaeleza juu ya biashara hiyo.
Mimi na sehemu moja ya biashara hapa hapa mjini, pembeni yangu kuna garulo la changudoa, wana zaidi ya miaka 3. Nimeliongelea sana ile eneo, lakini kaambiwa kuna mambo hayawezi kufutika. Sasa pale kwenye garulo inaingia hapa hapa kwenye elimu, kuna wanafunzi wanatoka sekondari wanaenda pale wanauzwa. Ukienda pale kuna bei tofauti, ukitaka bei ya mwanafunzi unalipa, unaenda kuletewa. Udhibitisho, wataalamu waende tu pale wakaangalia, watayathibitisha yote. Sasa hivi nafika hatua hata ukitaka bei ya mtoto wa kiume ulale naye unapata pale. Sasa hii yote inadhorotesha elimu ya Mtwara.
Baada ya hoja hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akamwagiza kamanda wa polisi wa mkoa huo kwenda kulisambaratisha Dangulo hilo.
Kutoka hapa naye RPC yuko wapi au mwakilishi wake? Nenda kwa mheshimiwa pale akwambie hilo Dangulo liko wapi, nendeni mkalisambaratishe immediately. Kuna haja gani? Eti mtu anaambiwa ukihitaji hata mwanamme. What is this? Mwanamme tena yani pia anauzwa. Yani hii sasa hii si ni biashara imeshakuwa ya ovyo. Alafu huo nao ni ukatili sasa wa kijinsia, wala sio tena swala la Dangulo. Mwanamme anafanywaje mwanamke? Alafu watu wako wanaangalia. Haiwezekani. Kwa hiyo bwana, ukitoka hapa, yani wala sio kutoka hapa, nyinyi nendeni hapo nje mkakubaliane, piga simu kwa watu wako, nendeni sasa hivi.
Baadhi ya wabunge ambao wamewasilisha hoja zao ndani ya kikao hicho, akiwamo mbunge wa Tandahimba Katani Ahmed pamoja na Geoffrey Mwambe wa Masasi, wakamwomba mkuu wa mkoa kuzuia vigodoro.
Tukiacha haya mamiziki haya yanaendelea haya, tutakuwa tunaimba hapa habari ya elimu hapa. Mamilioni yanayotumika kwenye mziki kipindi cha ngoma, Mheshimiwa RC, yalikuwa yanatosha kupeleka watoto shule na wazazi kuchangia hata chakula, lakini watu wanafanya uzembe na tupo tunaangalia sherehe kila siku. Sasa hili Mheshimiwa RC liko mikononi mwako na rasi.
Mimi kwangu Masasi nahangaika na vigodoro. Na nimewaambia mimi kama mtanipa ubunge tena 2025 kwa sababu kupinga vigodoro, yani mimi niko tayari kabisa tutaendelea na shughuli zangu. Vigodoro kucha kuchwa kila siku mpaka akamwambia mkurugenzi, futa hizo nani vibali vya utamaduni sio na nini vile. Tukamwomba Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC akawa na vicontrol vile vibali vinapita kwa dasi. Kila siku ni masherehe, mavigodoro, mperaha, sio na nini, watoto wamejaa pale wanazunguka wanaona ndio wametoka shule, hawezi kusoma.
Nishauri tena, kwanza tuanzie kwenye level zetu kule kuwaelimisha hawa watu wako kwenye mamlaka zetu, tuwaelimishe. Kama mnataka mimi nitumie msuli wa moja kwa moja naweza pia, lakini mwisho wa siku sihitaji simu tena kwamba bwana, hebu mheshimiwa, hebu ongea na mheshimiwa hakimu tuone huyu mwananchi wetu itakuwaje, kama ndio mnavyotaka. Lakini nadhani bado tunao nafasi ya kuwaelimisha kwenye levels hizo wakaelewa. Ikishindikana basi msuli utatumika.
Taarifa ya maendeleo ya kisekta ya mkoa wa Mtwara imewasilishwa ndani ya kikao hicho na katibu tawala msaidizi mipango na uratibu mkoa huo Edna Kataraia.